Njoo hapa wewe. Sasa Mungu ananiambia niweze kuongea na wewe na nakwenda kukomesha njaa katika maisha yako.
Amina baba. Amina.
Mara ghafla, wakati tumeanza maombi hapa, Mungu akaniingiza katika kijiji kinaitwa Makanya. Makanya ni wapi?
Amina, amina, nyumbani.
Makanya ni nyumbani kwenu.
Ndio.
Makanya ni nyumbani kwenu.
Ndio.
Unabii wa mtu mmoja na unabii wa watu wote. Katika hichi kijiji cha Makanya ndio nakuta familia iliyofungwa, na hii familia iliyofungwa, wewe uko miongoni mwa familia.
Amina. Amina.
Maana huyu anayeongea mbele yangu, ambaye nimesimama mbele yako, unaitwa Juliana, na Juliana ni jina la bibi yako mzaa mama, na mama yako anaitwa Mena.
Amina. Ndio. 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 Ndio, ndio.
Kuna watu wameanza kunizuia.
Prophesy, Papa.
Mamako anaitwa nani?
Mena.
Bibi yako mzaa mama anaitwa nani?
Juliana.
Wewe unaitwa nani?
Juliana.
Juliana. Kwa hiyo wewe umeitwa kwa jina la bibi mzaa mama, si ndio manake?
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Lakini mizimu iliyofunga familia yako haitoki kwenye mizimu ya upande wa mama, na Mungu ananichukua katika ulimwengu wa kiroho, hii mizimu inayotesa maisha yenu, maana nawaona mko watoto moja, mbili, tatu kutoka katika tumbo la Mena.
Ndio baba. Ndio.
Mko watoto wangapi?
Watatu.
Mko Asha tatu, Asha tatu, au ndio ndugu zako, au ni ndugu zako, ni watoto wa Mena.
Ndio dadangu. Ndio. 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 Ndio.
Na sasa Mungu ananionyesha kilichowafunga hao watoto akiwepo na Juliana ni mizimu inayotoka kwa mwanamke mmoja anaitwa Zainabu.
Msaidie baba.
Zainabu ni nani? Zainabu bibi mzaa baba, bibi mzaa baba anaitwa nani?
Bibi mzaa baba, bibi mzaa baba. Ndio. Zainabu.
Zainabu. Sema amina kubwa nisikie.
Ndio.
Na Zainabu alishakufa,
Prophesy, Papa.
Ndio.
lakini Zainabu alikuwa ameolewa na baba mzaa baba anaitwa Rajabu, babu yako.
Ndio babu yangu.
Kuna mtu mmoja sasa hii ndio mizimu inayoitesa familia,
Ndio.
Yes.
maana imefunga au watoto, imefunga hii familia.
Yes.
Huyu mtoto anapofunguliwa, familia inafunguliwa.
Amina baba.
Amen.
Nataka familia yako iweze kufunguliwa katika jina la Yesu.
Amina.
Labda wewe na mimi tunafahamiana, maana Mungu ananichukua katika ulimwengu wa kiroho, ananiambia nyota yako inakwenda kuachiliwa.
Hapana. Amina.
Mara nyingi umeona unapambana wachawi kwenye ndoto, mara nyingi umeona unalishwa chakula kwenye ndoto, mara nyingi umeona unafanya mapenzi kwenye ndoto, na ndio maana unatamani kuolewa.
Ndio. Ndio baba. Ndio.
Oh, Mungu, thank you Jesus, look at me. Unatamani kuingia kwenye ndoa, lakini huwezi kuingia kwenye ndoa.
Ndio baba.
Kuna jamaa namuona anaitwa Shabani. Shabani ni nani? Shabani ni mwanaume anatokea Morogoro na aliwahi kukuahidi kukuoa lakini hakukuoa. Alafu baada ya Shabani akaja mwanaume mwingine anaitwa Huseni. Wanaume wanaokufuatilia ni wanaume ambao wanakuja kwa roho ya upande wa baba yako, maana babako anaitwa Juma, babako ni Juma na baba yake ni Rajabu, kama nilivyosema, majina ya Kiislamu.
Ndio baba. Ndio. Ndio, ndio.
Hao ndio wanafuatilia maisha yako. Wewe umepewa jina la bibi yako ambaye alikuwa ni Mkristo. Kuna watu usijui, naweza nikawatabiria watu au niweze kuachana mambo ya kutabiri.
Prophesy, Papa. Prophesy, Papa.
Umeelewa nachoongea? Lakini sasa nisikilize, baada ya kuja huyo jamaa, sasa hivi Mungu ananiingiza Dodoma.
Yes.
Ndio
God is
Dodoma ninapoingia namuona jamaa anaitwa Jamali.
baba. Ndio baba. Ndio baba. Ndio, ndio.
Jamali ni nani?
Ni mchumba wangu.
Ni mchumba wako.
Ndio.
Kuna mtu mmoja ananiroga. Kuna mtu mmoja ananiroga.
Prophesy, Papa.
Ndio
Prophesy,
Kuna mtu mmoja ananiroga.
baba. Ndio baba.
Prophesy,
Naweza nikamtabiria mtu mmoja.
Nisaidie.
Prophesy,
Nisaidie baba.
Jamali babake anaitwa Daudi na ndugu yake moja Jamali anaitwa Zainabu.
Ndio baba. Ndio.
Kuna mtu mmoja ameanza kuniroga.
Nisaidie baba.
Sasa huyu Jamali ndio wa kukuoa, lakini naye hata kuoa kwa sababu mizimu ya bibi Zainabu haiwezi kamruhusu Juliana kuingia kwenye ndoa.
Ndio baba.
Leo nimekuja kutangaza, naitwa the Sniper wa Sharadi.
Nisaidie baba. Nisaidie. Nisaidie.
Mizimu imegoma, lakini Roho Mtakatifu ameruhusu.
Amina. Nisaidie baba.
Natangaza utaingia kwenye ndoa. Natangaza utaingia kwenye ndoa.
Amina. Amina baba.
Natangaza utafanya biashara. Natangaza utaolewa.
Amina.
Sijajua kama leo nawatabiria watu wangapi. Naweza nikaongea na watu ndani ya nyumba.
Nisaidie baba.
Look at me.
Yes.
Nimesema unaitwa nani?
Juliana.
Ah? Kuna chochote umewahi kuongea na mimi?
Juliana. Hapana baba.
Umewahi kuongea na mtu yeyote hapa?
Hapana.
Umewahi kuwa na namba yangu ya simu?
Hapana.
Nisikilize vizuri. Mungu ameniingiza kwenye hii familia yenu, na naona maagano yaliyofanyika katika ulimwengu wa kiroho, na Mungu ananiingiza chini ya mwamba.
Amina. Saidie baba.
Ni mwamba ambao umepasuliwa kwa chini, na mwamba ndio sehemu ambako hawa watu walitumia kama sehemu ya kuabudu.
Ndiyo.
Walikufunga nyota yako, ninakuachilia katika jina la Yesu.
Amen.
Sema nyuma yangu, 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5.
5. Haya, geuka tena. 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Hiyo ni 5 5, si ndio?
Ndio.
Umezaliwa tarehe ngapi?
Tarehe 5 wa 5.
Mwezi wa ngapi?
Hey, prophesy, Papa.
Kuna mtu mmoja ameanza kuniroga. Naweza nikamtabiria mtu mwaka 2001
Prophesy.
Ndio baba.
ndio siku nilipokuja duniani, majira saa 8 za usiku namwona nyota anazaliwa lakini anazimwa.
Ndio, ndio.
Prophesy.
Yeyote aliyekuzima nitamzima katika jina la Yesu.
Amen.
Malaika 10 wa tarehe 5
Yes.
Amina.
mwezi wa 5, namba 5 5, malaika 10 wameachiliwa kwenda kupigana vita vyako.
Amina. Amina. Amina baba.
Yeyote aliyeroga familia na ile mizimu ya Zainabu na Rajabu yote inakwenda kudondoshwa katika jina la Yesu.
Amina. Amina baba. Amina.
Alafu ile mizimu imesababisha hii familia imeskata.
Amina baba. Amina baba.
Hii familia imeskata. Hivi ninavyoongea nimekutajia jina la dada yako anaitwa Asha.
Ndio, ndio baba, ndio baba.
Asha ameachika kwenye ndoa, lakini Tatu ameolewa ila ana machafuko kwenye ndoa, na baba yako ni mlevi wa kutumbukia.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Hey, wewe sio mwanadamu wa kawaida, wewe ni roho. Prophesy, Papa.
Babako ni mlevi, anakunywa pombe sana, na Tatu ana matatizo kwenye ndoa.
Sana, sana baba. Ndio baba.
Asha ameachika kwenye ndoa, tena Asha ameachika mara tatu. Hautaachika kwenye maisha yako. Naitwa the Sniper wa Fasharani.
Prophesy, Papa.
Nimeleta neema na kibali juu yako.
Amen.
Wote walioinua mikono juu wapokee baraka. Wote walioinua mikono juu wapokee pesa.
Napokea. Napokea.
Mama, wewe pia nilikuahidi nitakutabiria.
Prophesy.
Wewe pia nilikuahidi nitakutabiria. Huyo huyo uko tayari kutabiriwa. Ulipoingia ndani, nabii alikuambieje?
Uliniuliza unatokea Kagera, nikakwambia ndio.
Nilikuuliza Kagera kuna nani?
Nikasema kuna dada yangu na mdogo wangu.
Alafu nikakuuliza wewe ni mtu wa wapi?
Ukaniuliza wewe mtu wapi? Nikakwambia mimi mtu wa Kagera.
Aha.
Ukaniambia haya nena nitakuja kukutabiria.
Okay, sasa ndio hivyo tu tumeongea. Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaniruhusu niongee na wewe.
Ndio.
Umewahi kuongea na mimi chochote?
Hapana.
Mnaweza mkaruhusu niongee na yeye?
Prophesy, Papa.
Au niachane naye?
Msaidie baba.
Au niachane naye?
Msaidie baba.
Maana nakuona Kagera, alafu sasa Mungu ananichukua tena na kuona Moshi. Lakini Moshi ninavyokuona, naona wanawake watatu wameshika fimbo wanakufukuza. Moshi. Moshi kuna nani? Hakuna mtu Moshi.
Moshi. Hapana.
Hayupo.
Ndio.
Na kuona umefunga harusi na hii harusi inafungwa Moshi. Tall. Tall ni nani? Tall, Tali. Ni nani huyo?
Alikuwaga mpenzi wangu.
Alikuwa mpenzi wako. Ni mtu wa wapi?
Ndio. Wa Moshi.
Sasa
Prophesy. Hey, hey. Wewe sio mwanadamu wa kawaida. Wewe ni roho. Prophesy, Papa.
hivi unajua Chief of Protocol ameanza kuroga.
Fire.
Am I communicating to somebody?
You communicating, sir?
Ni mtu wa Moshi, si ndio?
Ndio.
Na nimesema nimeona wanawake watatu wanamshikilia. Nimeona ndoa inafungwa lakini ndoa haimaliziki. Umeelewa vizuri eh?
Yes.
Wameshika fimbo wanamtandika huyu mwanamke, wanamfukuza Moshi. Sasa Mungu ananichukua kule Kagera na Mungu ananichukua Moshi. Ila Moshi anafukuzwa.
God.
Kagera kuna vifungo. Baba ameniambia anakwenda kukutoa kwenye vifungo. Maana wewe unaota unafunga harusi, lakini hakuna harusi inatokea kwako.
Ndio.
Ila saa zingine unaota unavaa pete, unavalishwa pete, unavaa shela na vitu kama hivyo. Uongo kweli?
Ndio.
Ha? Saa zingine unaota unakimbia sana.
Ndio kweli.
Eh? Alafu mwisho wa mbio unadumbukia kwenye shimo ka.
Ndio.
Hey, hey. The sniper one fresh already. Hey, hey.
Kama uelewi, nakupa ruhusa.
Prophesy.
Kama uelewi ninachokiongea, niambie nabii, sielewi, naomba unisaidie.
Naelewa tu.
Umewahi kuwa tunatumbukia kwenye shimo?
Ndio.
Umewahi kuwa tunavaa shela lakini huingii kwenye ndoa?
Ndio. Ndio.
Nimeona wanakufukuza. Na sauti Mungu ananiambia kwamba kila mahusiano unayoingia utafukuzwa. Hawataki kabisa uweze kukaa kwenye mahusiano. Na haya ni maagano yaliyofanyika. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Haya ni maagano yaliyofanyika. Kwenu mko watoto wanne. Niangalie vizuri. Mungu ananichukua katika ulimwengu wa kiroho naingia kule kule kwenu Kagera.
Mko watoto wangapi?
Wanne.
Wanne.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Dativa. Dativa ni nani?
Dada yangu.
Dolphina. Dolphina ni nani?
Dada yangu.
Evatha. Evatha ni nani?
Mdogo wangu.
Hivi hivi kuna watu wameanza kuniroga. Hivi kuna watu wameanza kuniroga.
Prophesy. Fire.
Lisa ni nani?
Mimi hapa.
Ni wewe ndio Lisa, si ndio?
Hey.
Nimehesabu wangapi? Wanne. Lakini wote hawa hayupo aliyoko kwenye mahusiano, aliyoko kwenye ndoa, hayupo, kwa sababu kuna maagano yamefanyika katika ulimwengu wa kiroho katika hii familia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ngoja ni search familia hii katika ulimwengu wa kiroho.
Sachi papa.
Zikarabakota.
Hey.
Nasikia Reinaida. Reinaida nani? Ni mama yako, ndio
Mama.
Hey.
mamake na watoto uliowataja.
Hey, hey.
Na Herman ni nani?
Baba yangu.
Ni babako. Hii familia kuna maagano yamewekwa, yamewekwa, yamewekwa.
Yes.
Baba ameniambia kwa kuwa umefika hapa utaingia kwenye ndoa katika jina la Yesu.
Hey. Prophesy.
Watu walioitika kwenye unabii wa huyu mama waweze kuingia kwenye ndoa katika jina la Yesu.
Hey.
Saa zingine unasikia kuna vitu vinatembea kwenye tumbo.
Amen.
Mama, unanisikia vizuri? Na ulienda kwa waganga wa kienyeji, kuna vitu ulipewa hadi za kuvaa kiunoni. Kiunoni kwako unavaa nini? Simama nyuma yake. Kiunoni kwako unavaa nini mama? Mama, unanielewa nachoongea?
Nakusikia.
Kiunoni kwako unavaa nini?
Shanga.
Shanga. Naziona sio shanga, ni nyoka. Sio shanga hizo.
Prophesy, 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 prophesy.
Hata sasa hivi anazo hapo, ni nyoka, sio shanga. Hivi hivi naongea na mtu mmoja hapa, mnanielewa?
Wewe ni zaidi ya Google, maana uyaonayo si ya kawaida.
Au niachane na nini?
Prophesy, prophesy.
Ukimwona huyu mwanamke analia, mama, umewahi kuongea na mimi chochote?
Hapa.
Bila wewe tunafahamiana. Mungu amenituma ili niwakomboe.
Yes.
Jina langu halijawahi kubadilika. Naitwa the Sniper One Flash Aradi.
Hey, hey. Yes.
Naitwa Oma la Jiji.
Yes.
Arusha mguu moja, sema fire.
Fire.
Tikisa mguu moja kama Mayele, sema fire. Inua mguu moja, kamata kisigino, sema shit man.
Fire. Shit, man.
Am I talking to somebody?
You talking, sir?
Yeyote aliyesababisha njaa nitamsababisha mateso katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Maana katika familia zetu ndiko chanzo cha njaa zilikoanzia.
Yes.
Ndiko chanzo cha njaa zilikofanya nini?
Zilikuanzia.
Zilikoanzia. Naongea na Lisa mwenye miaka 33. Na Lisa, mara nyingi umelia,
Ndio.
utamani niolewe. Unaona umechelewa. Ni kweli umri wako ni kama umechelewa. Una miaka mingapi?
33.
33, si ndio?
Hey, hey.
30 na ngapi? Nimesema 33.
33.
Gonga mkono wangu hapa. Gonga mara moja tu. Tarehe 4 mwezi wa 4.
Ndio.
Ah?
Ndio.
Ndio mwaka, ndio tarehe uliozaliwa.
Ndio.
Tarehe 4 mwezi wa 4. Ah?
Tarehe 4 mwezi wa 4.
Mwaka 91.
Ndio.
Kuna mtu mmoja ameanza kunizuia.
Wewe ni zaidi ya Google, maana uyaonayo si ya kawaida.
Am I talking to somebody? Kwa hiyo hii miaka 33 baba ananiambia inatakiwa iweze kukombolewa. Huyu mwanamke anatakiwa aweze tu kukomboa miaka yake.
Yes.
Ukikomboa miaka yako tu, madhabahu yote itafutika mpaka kwa ndugu zako na mpaka kwa watoto wako.
Amen. Yes.
Una watoto wawili, naona watoto wawili, lakini mtoto, mwana Mungu ananionyesha mtoto wa kike.
Na mtoto wa kike.
Nipe mkono nikupe jina lake.
Ndio.
Anaitwa Neyman.
Ndio.
Ah? Anaitwa nani?
Hey, hey.
Neymar.
Neyman. Kuna mtu mmoja ameanza kuniroga.
Hey. Prophesy.
Nadhani Dr. Lava ameanza kunizuia.
Fire.
Mungu ananiambia nikomboe miaka yako.
Amen.
Na hizo shanga ulizovaa kiunoni, hizo shanga, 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 shanga.
Ndio. Ndio.
Deeper, go deep.
Nenda na yule mama chooni. Nenda naye huyo. Nenda naye. Toa hizo shanga ulete hapa. Inua mikono yako juu. Majina yote mazuri ni yako. He Mwokozi, Mwokozi wangu. The name of Jesus. Inua juu. Inua juu. Kila roho iliyotegemea mateso kwa binti huyu, leta hapa. Touch. Inua tena juu. Leta hapa. Inua tena. Name of Jesus. Inua tena juu. Yes. Wacha hapo. Inua mikono yako juu. Inua juu. Touch. Inua tena mara ya mwisho. Touch. Name of Jesus. Touch. Touch, touch, touch. Jesus.
Hewa.
Umeniponya, umenipigania.
Thank you. Hii shanga wewe unaiona ni shanga ya kawaida, lakini sio shanga, ni nyoka. Na ndio maana Mungu amenionyesha imefungwa kiunoni mwako. Labda mama, mimi na wewe tunafahamiana.
Hapana.
Ha?
Hapana.
Sasa mimi nawaulizaga kila siku. Umeelewa vizuri eh? Hivi ninawezaje kuona shanga hivi? Ninashindweje kuona mizimu ya babu yako aliyekufa miaka 2000 iliyopita? Na kama nimeweza kuona jina la baba na jina la mama na kijijini kwako, nikaingia ndani ya nyumba ya mamako na kutaja majina ya watoto, ninawezaje kushindwa kukuchomoa kutoka katika mateso iliyokufunga kwa miaka mingi? Umeelewa vizuri nachoongea? Mungu awatende kwa mema.
Amen.
Hii utaingia nayo ofisini kwangu. Mtazamaji wangu, napomtabiria huyu mama, Mungu amenisafirisha na nimeenda mpaka kule alikozaliwa huko Kagera. Kagera huko. Eti alafu naangalia kamera, naona kwenye kamera imeandikwa Itawa. Itawa ni wapi?
Ndio nyumbani kwetu.
Itawa ndio nyumbani, ni kijiji.
Kijiji ndio.
Naangalia pale naona Itawa. Sasa Mungu amenichukua, amenipeleka mpaka Itawa huko kijiji kwetu Kagera. Si ndio?
Ndio.
Huko. Na nimemtoa huyu mwanamke kutoka huko. Ndani ya miaka yake 30 kila kitu kimefungwa. Na nimemwona anaingia kwenye ndoa, au kuna wanawake watatu wamechukua fimbo wanamfukuza. Kila mahusiano yanayokuja anafukuzwa.
Ndio.
Unafanya kazi?
Ndio.
Umeajiriwa?
Ndio.
Kazi gani?
Mfanya biashara.
Umeajiriwa ya mtu?
Ndio.
Unauza nini?
Nauza nguo, pembeni kuna vinywaji bia.
Bia? Ya kwako?
Vyote vya nimeajiriwa hivyo vyote.
Umeajiriwa. Okay, huko tuache huko. Mimi sizungumzii bia. Sema amina. Hivi kuna mtu mmoja ameanza kuniroga. Hivi naongea na mtu mmoja hapa. Sasa Mungu ameniambia tu nifungue miaka yake 33. Kama nilivyofungua hii kutoka kiunoni kwake. Sio mimi niliyefungua, nimemtuma mzee wa kanisa. Sema akasema yeye amefungua. Sema amina. Lakini kama nimeiona sina uwezo wa kuifungua. Sema amina. Hivi kuna mtu mmoja ananiroga. Sasa hii baada ya ibada ibebe hivi. Utaingia nayo ofisini kwangu na nitakupa maelekezo. Simama nyuma yake. Sogeze huyo mbele, simama nyuma yake. Jesus, leta tena. Out! Jesus, leta hapa. Reju. Jesus. Sema fire.